Kasi Media. Wow.
Train to Busan ni filamu ya Kikorea iliyotoka mwaka 2016. Ni filamu inayozungumzia kuvamia kwa mazombi Korea. Director wa filamu hiyo Yeon Sang-ho alituonyesha ufundi wa kuongoza vizuri, lakini hakutaka ufundi wake uishie hapo, akaiongoza tena na namba 2 yake, akileta washiriki wapya na wazuri zaidi, wakicheza nafasi mbalimbali na kuonyesha ufundi zaidi ndani ya filamu ya Peninsula. Karibu, mimi naitwa Naima Mohamed na hii ni Script na kuletea dondoo ya filamu ya Peninsula. Endelea kulike, kusubscribe na kuacha maoni yako. Karibu. Mlipuko wa mazombi unatokea Korea Kusini ambapo serikali inazidiwa ndani ya siku moja. Kapteni wa wanamaji wa Korea Jung Suk anaipeleka familia yake kwenye meli ili wapate kukimbia mji. Akiwa njiani anakutana na familia iliyo na binti mdogo. Familia hiyo inamuomba wasaidie baada ya gari lao kuharibika, yani aondoke nao, lakini anakataa ombi lao baada ya kumuona mwanaume huyo anavuja damu. Mwanaume huyo anajitahidi kumuelesha kuwa yeye hajang'atwa, lakini Jung Suk anahofia. Wanamuomba basi wamchukue hata mtoto na wazazi watabaki, lakini Jung Suk anaamua kuwaacha. Wanafika bandarini na familia ya Jung Suk inapanda meli kuelekea Japani. Akiwa amekaa na dada yake na mpwa wake, Jung Suk anapata taarifa kuwa meli imebadilisha mwelekeo, wanaenda Hong Kong badala ya Japan. Anatoka kwenda kuangalia kwa nini safari imebadilika, huku akimwacha dada yake na mpwa wake ndani ya chumba hicho, na shemeji yake pia alikuwa nje ya chumba hicho akichukua chakula na mavazi ya kujifunika. Kwa bahati mbaya, ndani ya meli hiyo kuna mwanaume aliyeambukizwa ambaye alikuwa chumba kimoja na dada yake Jung Suk. Anageuka kuwa zombi na kuambukiza watu kadhaa kwenye chumba hicho cha kulala walichokuwa baadhi ya watu, akiwemo mpwa wa Jung Suk. Jung Suk anapata habari ya zombi anayeng'ata watu, anakimbilia alipo dada yake kumsaidia, lakini dada yake anakataa kuondoka kumwacha mwanae ambaye ameambukizwa. Anabaki akimkumbatia mtoto wake ambaye na yeye taratibu anaanza kubadilika. Jung Suk baada ya kushindwa kumshawishi dada yake wakimbie, anamwacha na kufunga mlango ili kuzuia wale mazombi wasitoke kuleta madhara kwa wengine. Akiwa nje ya mlango anashuhudia dada yake akivamiwa na kundi la mazombi na wanaanza kumng'ata. Shemeji yake Chulmin anaporejea anakuta hali imebadilika, analazimisha kuingia ndani kuisaidia familia yake, lakini Jung Suk anamzuia kuingia na wanajeshi wenye silaha wanakimbia na kufika eneo hilo kuzuia maambukizi yasisambae zaidi ndani ya meli. Mataifa mengine ikiwa pamoja na Marekani na NATO wanaiweka Korea karantini ili mlipuko huo usisambae zaidi, na baadhi ya mataifa kukataa wakimbizi kutokana na meli hiyo kusafiri ikiwa na mwathirika. Miaka minne baada ya kupita huko Hong Kong, Jung Suk na Chulmin wanaajiriwa na wahuni wa Kichina kwenye mission pamoja na Wakorea wengine wawili kurejea Korea Kusini ambapo bado ipo karantini kutokana na kujaa mazombi, ili kuchukua roli lililokuwa na dola za Kimarekani bilioni 20, na wakifaulu basi watapokea nusu ya pesa. Jung Suk hakubaliani na mission hiyo, lakini shemeji yake Chulmin anamfanya aingie kwenye mission kutokana na maisha yalivyo, yani wanaishi maisha magumu sana, huku watu wa nchi hiyo wakiwatenga pindi ukigundulika kuwa ni mtu uliyetoka Peninsula. Wanakubali operation hiyo na timu inaelekea Peninsula usiku kwa boti kwa siri, huku ukiamini kuwa mazombi hao hawaoni gizani ila wanafuata sauti. Hivyo wanaenda kuchukua pesa usiku na mpaka endapo asubuhi ikifika watakuwa wamesharudi na roli lenye pesa, huku wakiwa na ramani nzima ya kuchukua gari yenye pesa na kuondoka nayo kurudi Hong Kong, na wale wahuni waliowapeleka huko wakiwaambia watawasubiri na boti hilo baharini kwa muda wa siku 3 tu, yani wafanye wafanyavyo, mission idumu kwa siku 3, na wakapewa simu za kutumia kuwapigia wawafuate pale watakapokamilisha mission. Wanashushwa na kupewa kiboti kidogo kinachowafikisha nchi kavu na kushuka kuelekea kuanza mission, na baada ya kulitafuta lori hilo kwa muda wanalipata likiwa na dereva ambaye ni zombi. Chulmin anamtoa dereva huyo aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha dereva huku akiamini tayari amekufa. Anapojaribu kutoa mwili huo ndipo zombi huyo anaamka na kutaka kumng'ata. Jung Suk anamsaidia, na katika purukushani hiyo kwa bahati mbaya wanapiga honi ya gari na kuwafanya mazombi wengine waisikie ile sauti na kuwafuata. Wanajitahidi kupambana na kuchukua gari hilo la pesa huku wakianza kukimbia kuelekea bandari ya Incheon, lakini njiani wakiwa wamewakimbia mazombi wanavamiwa na timu ya wanamgambo wa Unit 631 ambao wao wanatumia mwanga ili kuwavuta wale mazombi ili timu ya Jung Suk isiweze kukimbia na kusababisha wakina Jung Suk wanapata ajali, magari yao yanagongana. Akiwa ndani ya roli lile Jung Suk anatupwa nje baada ya mgongano huo, na Chulmin anajificha ndani ya roli huku wale wenzao wawili, mmoja akifariki kwa ajali hiyo na mwingine anang'atwa na kuuliwa na Sergeant Wang, kiongozi wa wanamgambo wa Unit 631. Jung Suk anaokolewa na mabinti, binti mkubwa Juni ambaye ni dereva stadi na hodari wa kuua mazombi pamoja na Eugene mdogo wake. Kisha anampeleka kwenye maficho yao ambako huko kuna Babu wa mabinti hao wawili, Mzee Kim na mama yao Minjang. Junsuk anamkumbuka mama huyo kuwa ndiye yule ambaye alikataa kumsaidia miaka 4 iliyopita akiwa na mtoto wake na mumewe njiani. Unit 631 walikuwa ni wanajeshi ambao walikuwa Korea kuwasaidia watu kuondoka mjini hapo, lakini baada ya kutuma sana mawasiliano ya msaada kuja kuwachukua na kushindikana, ikabidi waanzishe maisha hapo na kuishi na mazombi hao, huku wakiwa wamejitengenezea makazi ya kuishi. Lakini kutokana na kukaa sana bila msaada, wakazoea maisha hayo na wakabadilika. Badala ya kusaidia watu, wakawa kama viongozi ndani ya nchi ndogo, wakiongoza kwa mabavu. Baada ya kulichukua roli ambayo nia yao ilikuwa ni kulipokonya mikononi mwa akina Jungsuk, wakidhani huenda ndani yake kungekuwa na chakula ama vitu ambavyo vingewasaidia, bila kujua kuwa ndani humo kuna hela. Walipofika kwenye makazi yao ndipo waliposikia Chulmin akigonga gonga nyuma ya roli, na hapo hapo wanamtoa na Sergeant Wang anawaamuru wanamgambo kumchukua na kumpeleka ndani ya arena kwa ajili ya mchezo, ambapo wanachukua watu na kuwapambanisha na mazombi bila kuwapa silaha kwa muda ambao wanauweka dakika 2. Lakini Private Kim anaenda kulifungua ile gari na kuziona zile pesa, anakuwa yeye ndio wa kwanza kuziona, na kwa kuwa yeye ndio anayeandika ripoti ya kila kitu kinachoingia na kutoka, inakuwa rahisi kwa yeye kuona. Alizani kungekuwa na vyakula, dawa ama vifaa vingine, lakini baada ya kuona hizo pesa anaenda kumjulisha Captain Seo. Captain Seo akiwa ndani kwake anataka kujiua baada ya kuona msaada tena hakuna njia ya kuja, anagongewa mlango na Private Kim. Private Kim anampa taarifa kwamba kuna roli na pesa, anaenda kulikagua na ndani akutana na simu ya satellite. Anaichukua na kuiwasha, ambapo simu hiyo inapokelewa na kuambiwa aipeleke hiyo pesa, na akifanikiwa basi atapewa nusu yake. Lakini kinachomvutia zaidi kapteni huyo ni kujua kuwa anaweza kuondoka mahali hapo. Anapanga mipango yake na wauni wale wa Hong Kong wanaosubiri baharini, na captain anaofanya mpango huo kwa siri bila ya unit 631 kujua. Minjang akiwa na Jungsuk anaambiwa kwamba meli ya wahuni iko kwenye bandari ya Incheon ikimsubiri yeye kumtoa na roli lenye pesa, huku akiamini shemeji yake tayari ameshafariki na namna pekee ya kuweza kuondoka ni kwenda unit 631 kuchukua roli la pesa na kupata simu ya satellite mojawapo ambayo ilikuwa imeanguka ndani ya gari wakati wanakimbia, ili waweze kuwasiliana na wale waliopo baharini. Mwanamama huyo anakubali kwenda kuiba roli ndani ya makazi ya unit 631 ili kutoroka na familia yake pamoja na Jungsuk. Chulmin akiwa ndani ya makazi ya wanamgambo wa unit 631 anajitahidi kuambia wale wanamgambo wasaidiane kuchukua pesa na wataweza kutoroka, lakini hakuna anayemsikiliza. Anaingizwa ndani tayari kwa mchezo, ambapo baada ya kuingizwa humo na kupambanishwa na mazombi kwa muda, alafu wanarudishwa walipofungiwa kwa ajili ya mchezo mwingine, na wale wanaobaki wameng'atwa wanaachwa kufiwa humo wakibadilika na kuwa mazombi. Mzee Kim ambaye kwa muda mrefu alikuwa akitafuta mawasiliano kuwasiliana na Umoja wa Mataifa UN, anafanikiwa kuwasiliana na Major Jane, na Jane anaahidi kuja kumfuata kumtoa hapo. Anakataa kwenda bandari ya Incheon na kuwashawishi wasubiri msaada, lakini Minjang anamwambia kuwa kama Jane anakuja kuwapa msaada basi atawakuta bandarini hapo, na wanakubaliana kwamba waende kuchukua roli hilo ili waondoke, kwani Minjang haamini kama Jane atakuja kuwapa msaada, akiamini wataondoka Korea kwa sababu ya gari hilo la pesa, na wanajipanga jioni kwenda kuchukua pesa hizo kwa sababu usiku mazombi wanakuwa hawaoni na itakuwa kazi rahisi. Jungsuk na Minjang wakiwa wanajiandaa kwenda kuiba roli, Jungsuk anaamua kumwambia kuwa yeye aliwahi kumwacha miaka 4 ile iliyopita alipomwomba msaada, ila mama huyo anamwambia kuwa magari 31 yaliyopita bila kuwasaidia, hivyo waangalie kujisaidia kwa wakati huo. Wanaenda unit 631 na Minjang anamwambia binti yake mkubwa Juni kuwa wasubirie nje, ila wakiona kuna karibia kupambazuka basi waondoke warudi nyumbani na mdogo wake na babu yao kama wao humo ndani. Jungsuk na huyo mama hawajatoka. Huku Jungsuk na mwanamama Minjang wakiingia makazi ya unit 631 kuiba lori, na kutokana na Minjang alishawahi kuishi hapo awali kabla ya kukimbia na binti yake na huyo babu, ambapo walikuwa wakiishi hapo chini ya uangalizi wa unit 631, lakini walitoroka. Kwa kuwa alishawahi kuishi, anazijua njia za siri, anamuongoza Jungsuk kuingia ndani ya mjengo huo. Wanaingia na wanafanikiwa kulipata roli, lakini simu iliyokuwa ndani ilikuwa imeharibika. Ndipo anapojitokeza Private Kim, wanamweka chini ya ulinzi na Private anawaomba waondoke naye. Wanapomuuliza amejuaje kuwa wao wanaondoka, anawaambia kuwa alimsikia Captain Seo akiongea na simu ya satellite kuwa aelekee bandari ya Incheon. Huku kwa upande wa Wang alikuwa na wasiwasi akihisi kuwa Captain Seo kuna kitu anamficha, baada ya kapteni huyo kwa siku hiyo kuonekana ni wa tofauti kuliko ni siku zote. Huku upande wa Jungsuk anagundua kuwa Chulmin yupo hai baada ya kuambiwa kuwa simu hiyo aliyoipigia Captain Seo ilikuwa ni ya Chulmin. Anaenda kumsaidia Chulmin, lakini kwa bahati mbaya Chulmin anapigwa risasi na Wang. Jungsuk na mwanamama Minjang wanaamua kukimbia na gari sasa lenye pesa, huku binti Yujuni naye anarudi kuja kumsaidia mama yake ili waweze kukimbia, na wanafanikiwa kukimbia, lakini nyuma magari ya kitengo cha 631 wanaamua kuanza kuwakimbiza akina Suk wanafanikiwa kuiangusha magari yanayowafuata na kusababisha Sergeant Wang kuzidiwa na mazombi na kikundi kizima cha Sergeant Wang kinafia huko wakiuliwa na mazombi. Captain Seo ambaye alikuwa amepigwa na mwanamama Minjang anamua Private Kim na anakimbia anaenda kuvizia bandari ya Incheon ili kukamata ile gari aweze kutoroka. Akiwa huko bandari ya Incheon akiwa anasubiria wakina Juni, anavizia bandari ya Incheon na wakina Juni akifika anamkamata mateka Juni, huku Eugene anajaribu kumsaidia dada yake. Seo anaamua kupiga risasi kumuua Yunjin na risasi hiyo inampata mzee Kim, huku Minjang akiwa amejeruhiwa mguuni na Seo anachukua roli la pesa na kukimbia nalo akikimbilia kwenye meli, na huko genge lile la wahuni linamsaliti Seo na kumpiga risasi. Seo baada ya kuona amesalitiwa anarudisha gari nyuma na kusababisha mlango wa meli usifunge na mazombi yanaingia ndani na kuua wote waliomo ndani ya meli. Huku Jenny mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa anakuja na wanajeshi wenzie kumsaidia mzee Kim aliyekuwa rafiki yake waliofanya kazi pamoja na kuwasaidia Jung pamoja na familia ya mwanamama Minjang, huku mwanamama huyo akijitolea maisha yake kuwasafishia njia watoto wake wapite na Jung Suk ili waondoke, lakini Jung Suk anaamua kutomwacha nyuma, anarudi na kumsaidia na kuwa sehemu ya kulipa fadhila, na pia hakutaka kujutia tena kwa kumwacha kama alivyofanya mwanzo. Na hapo ndipo wanajeshi wa UN nao wanaingia kati na kuwakomboa wote kwa mazombi hao na kuondoka kwenye nchi hiyo, na hapo ndipo mwisho wa movie ya Peninsula. Asante kwa kuitazama script, usiache kulike, kusubscribe pamoja na kucomment, na sehemu nyingine ya script nitakuletea movie nzuri zaidi, lakini kwenye maoni pia unaweza kuniandikia nikuletee script ya filamu gani. Mimi naitwa Neema Mohamed, endelea kuifuatilia Kasi Media.